Faraja niliyoipata hapa nilipofika ni kuona watoto wetu wenye ulemavu kwamba wapo ndani ya Pugu Boys, na nikaona wako na furaha tu, nikajua wanatunzwa vizuri. Lakini uzuri ni kwamba kama ilikuwa maji wasogezewe wakachotewe mbali yaje, leo maji yapo karibu. Watoto hawa hawatateseka tena kupata huduma ya maji. Lakini pia niwahakikishie kwamba serikali yenu inajua changamoto mlizo nazo na tutafanya kila linalowezekana kuwafanya msome kwa raha. Furaha yangu ni kwamba mmetoka na leo mko hapo, mko madarasa tofauti tofauti, mnaendelea na kusoma. Lakini niwaambie, hiyo hali inaweza kumpata yoyote wakati wowote. Nilipowaona moyo wangu ulipata huzuni kidogo, lakini nikafurahi. Na kijana wangu wa miaka 31 amepata ajali juzi tu, na leo yuko kwenye wheelchair kama nyinyi. Kwa hiyo inampata yoyote na wakati wowote. Na kuonesha sasa ushirikiano wake kwenu, atawaletea zawadi. Sitaki kusema hapa ni zawadi gani mpaka nikamconsult, nimuulize, nimshauri, aniambie atawaletea zawadi. Yeye ni mwenzenu na pengine atakaporudi nitamleta mje mumuone. Kwa hiyo nayasema haya ili msijione kwamba ni nyinyi peke yenu. Hiyo hali mtu yoyote wakati wowote inamfika. Huyu kijana alikuwa anafanya masters yake China, kapata ajali hapa, anafanya lakini online, yuko kwenye matibabu, yuko online, anaendelea kufanya masters yake na nadhani atamaliza vizuri. Kwa atakaporudi matibabu nitamleta mje muone. Kwa niwaombe sana walimu na wanafunzi muwe bega kwa bega na hawa watoto ambao wana changamoto za viungo za kusikia na wengine wote, ili nao waweze kusoma vizuri na wawe Watanzania waliopata elimu nzuri. Malengo yetu ya SDG yanatuelekeza kutomuacha yoyote nyuma, hali yoyote atakayokuwa ni kutomuacha nyuma. Kwa hiyo niwaombe sana, kuweni nao, nendeni nao vizuri. Serikali tupo, tutasupport ili na wenyewe wapate elimu kwa uwezo wa upeo wao.